Tukamtafuta Miguel. Na huyu Miguel unamtamka tu kirahisi rahisi ndugu yangu. Huyu ni kocha mkubwa kwelikweli barani Afrika. Ana uzoefu wa zaidi ya miaka 20.
Katika vilabu 13.
Umefuatilia kwa CV eh? Safi sana. Na sio tu vilabu vya mchongo, vilabu kweli.
Pamoja na timu ya taifa.
Unajua kuna msana ana vilabu vingi, mtu akasema katokea Rufiji, kapita sijui Mbande City pale. Vilabu kweli she. Amedominate kaskazini mwa Afrika, na kaskazini mwa Afrika ndiko football ya Afrika imekuwa dominated huko. Tukubaliana hapa kwamba football ya Afrika imekuwa dominated huko.
Yeah, hizo proven.
Ukisikia Wydad, ukisikia timu za Tunisia, timu za huko ndio kuna domination ya football ya Afrika.
Kweli.
Lakini sasa hivi ukifuatilia southern part of Africa pia nao kuna domination ya football. Hapa kusini mwa Afrika hapa.
Kusini.
Kapita huko. Na kafanikiwa huko.
Lakini haja dominate. Tuwezi kusema, unajua ukisema domination Ali, nadhani kwamba let's say kwa mfano ukimzungumzia Joseph Pep Guardiola pale nchini England, kwa namna ambavyo alikuta ligi kuu nchini England, misimu nazungumzia takriban mitatu hii inakwenda, anachukua mataji, anaitawala. Huyo ndo unaweza ukasema domination, si ndio?
Sasa shekhe, mtu kachukua ubingwa, ngoja, mtu kachukua ubingwa ligi kuu ya Morocco.
Lakini
Katoka aenda kuchukua ubingwa Tunisia huko.
Kwa muda gani huu ambao tuiweke?
Mimi sijakwambia wewe unachanganya vitu. Sijakwambia amedominate ligi. Wewe Guardiola kwamba amedominate Premier League.
Yeah.
Hajadominate Europe. Sio kama unaelewa vizuri.
Amedominate Premier League.
Yani Premier League, English Premier League ndio kuna domination ya Pep Guardiola. Ukizungumza Europe current ale dominate labda tuseme na Zidane.
Kwa kuchukua mataji ya Champions League, right?
Kwa maana tunazungumzia Euro, si ndio?
Yeah.
Northern part nazungumzia mtu anaweza akapita hapa Algeria akafanya vizuri, akaenda Tunisia akafanya vizuri, akaenda Morocco akafanya vizuri. Huyo mtu amefanyaje she?
Sasa inategemeana uzuri huu. Na ndio maana mimi nimetaka turudi pia hapa.
Huyo mtu amefanyaje? Unaanza maelezo. Kama katoka hapa Algeria akachukua ndoo.
Kwangu unaweza ukasema amefanya vizuri, lakini huwezi ukaiweka in terms of domination.
Kaenda
Unajua ukizungumzia kudominate Ali, lazima tuwe na uhalisia hapa kidogo.
Sasa wewe nimekwambia northern part of Africa. Huyu mtu kazunguka achukua mataji, kafanyeje?
Lakini Ali, sehemu zote ambazo nazungumza Ali, huko kaskazini ambapo unasema wewe, asilimia kubwa alikuwa ni kama technical director, sio head coaching.
Au taka akae mwaka mmoja miaka 6 pale Tunisia. Nimekwambia kazunguka toka hapa kachukua. Asilimia kubwa ipi? Umeimesha kwa kipimo kipi?
Ya, mfano kama
Kwa sababu Wydad amekuwa head coach. Baadaye akaja akaenda akawa technical director. Yaani before kuwa technical director alikuwa coach wa Wydad.
kwa sababu na mwaka ambao tunasema alikuwa kocha ni 2020, si ndio? 2020 kocha mkuu alikuwa Musa Ndawa, kama unaweza ukanikumbusha.
Wydad aliletwa Wydad. Kocha alikuwa aliondolewa. Akaja akawa Wydad yeye.
Yeah.
Kama
Alikuwa Juan Carlos, akaja Musa Ndawa.
wanasema ni jina gani anatumia bwana? Ni kama kocha wa muda ambaye anakaa na timu.
Interim coaching.
Interim coach, yes. Wydad Casablanca. Akaenda nayo timu mpaka hatua nusu finali nafikiri.
Ambazo zilikuwa ni games ngapi hizo Ali?
Sheikh, twende taratibu. Akaenda nayo mpaka hatua nusu finali. Ni kweli uongo?
Ni sahihi?
Mlifuatilia.
Na alikaa siku chache pia.
Baada ya hapo akawa technical director wa timu.
Sawa.
Baada ya hapo akaondoka. Sio kama mnaelewa vizuri.
Sawa.
Sasa mnavyoniambia kwamba Wydad hakuwa kocha, alikuwa nani? Kit manager.
Ali nadhani kitu kimoja ni kuna namna ambavyo anajaribu kuiweka, ingawa turudi pia hapa hapa kwenye coach. Nilikuwa najaribu kutazama career yake, games ambazo ameweza pia kusimamia kama kocha, unazungumzia takriban kama game 196. Winning ya games ambazo ameshinda, unazungumzia kuna games kama 70 na kadhaa ambazo unazikuta ziko hapa, ambazo ukienda kwenye ile percentage sasa ukachukua ile ukaweka kwenye calculation, unaona winning percentage yake ni kama asilimia 32.
Bwana, swali lako zuri kweli kweli, wala usilimalize.
Ngoja tumalizie tu Ali, kwa sababu nafikiri hujapata ambapo.
Usimalize swali lako. Ngoja ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi sawa wanakosea. Ngoja ngoja nikusahihishe hapa. Umesikia takwimu anazitoa huyu? Umezitoa wapi hizi takwimu?
Sasa Ali, kuhusiana na source ya takwimu ambapo nimezipata, hiyo nafikiri tuiweke nje.
No, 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 no. Kaka, ngoja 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 nikwambie.
Ngoja nimalize kwanza swali langu Ali.
Ngoja ngoja ngoja. Swali lako nimeelewa.
Issue sio kubishana.
Umetaka kutoa takwimu za match na winning percentage yake.
Oh yes.
Unataka kusema kwamba winning percentage ni ndogo.
No, sitaki kusema hivyo.
Nimekuuliza swali langu moja. Namba shekhe hazina opinion. Namba ni facts.
Oh yes.
Yaani wewe unapoput namba kwenye mjadala, hiyo ni facts. Haina opinion. Na namba lazima ina research.
Oh yeah.
Umetoa wapi hizo namba?
Kwenye vyanzo tofauti tofauti.
Hakuna vyanzo tofauti tofauti ili namba useme shekhe.
Yeah.
Na waandishi wengi tunafeli wa Tanzania. Hatuna credible source ambayo unasema hii inaweza nikais.